Ni mwendelezo wa update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ndani ya masaa 24. Aliyekuwa mbunge wa Ubungo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Saidi Kubenea amesema kuwa maamuzi ya yeye kujiunga rasmi na chama cha ACT Wazalendo yalikuwa ni magumu kwa kuwa hicho ndiyo chama chake cha pili kujiunga tangu aanze siasa, na kudai kuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam upinzani una nguvu kubwa. Kauli hiyo ameitoa leo Julai 18 mwaka 2020 mara baada ya kujiunga rasmi na chama cha ACT Wazalendo na kupokelewa na kukabidhiwa kadi ya wanachama na mwenyekiti wa chama hicho Maalim Seif Sharifu Hamadi. Nikimnukuu, kwa kweli maamuzi haya yalikuwa ni magumu sana kwa sababu katika maisha yangu hiki ndiyo chama cha pili kujiunga, lakini nilifika mahali nikasema kama Maalim Seif alianzisha CUF kwa jasho na damu akaondoka baada ya kutoridhika na hali iliyokuwa ikiendelea sembuse mimi nikajifunza kwamba ni lazima safari hii ya mabadiliko iendelee, amesema Kubenea. Hivi karibuni Kubenea wakati akizungumza na East Africa alisema kuwa miongoni mwa sababu zilizopelekea yeye kutogombea tena ubunge jimbo la Ubungo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni pamoja na uwepo wa mgawanyiko ndani ya chama na kusakamwa kwake kusikokuwa na sababu ndani ya chama hicho. Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV. Jina langu naitwa Fadhili Komba.